Sasa mwaka huu tulitakiwa tusaini mkataba mwingine wa kuendelea na Ifisi. Sasa automatically mkiwa na taarifa za kuwa na hospitali ya wilaya, maanake inakuwa imeshakufa. Kwa hiyo sisi hatukukataa kusaini mkataba, ila mkataba wenyewe uliisha unapopata hospitali ya wilaya, na sisi halmashauri yetu ina hospitali ya wilaya, kwa sababu hospitali teule ni hospitali ya wilaya, na hakuna sheria tuliyoletewa kwamba tunatakiwa tuwe na hospitali mbili za wilaya. Kwa watu automatically Ifisi imeondoka kwa kifo cha asili, kwamba tulichokuwa tunasaini kila wakati hatuwi na hospitali ya wilaya, sasa tunayo. Kwa hiyo hatukukataa, ila sheria za serikali Ifisi imejiondoa kwa sababu tuna hospitali ya wilaya.
Na mtazamaji wa Master Voice Online TV, mimi naitwa Michael Ngalia. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Sasa leo Master Voice tumefika nyumbani kwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya, anaitwa Mheshimiwa Mwalingo Kisemba, na hapa tumekuja kwa ajili ya kuzungumza mambo mbalimbali yanayohusu halmashauri. Lakini kabla yote labda niseme Mheshimiwa, shikamoo.
Marhaba, ujambo mwandishi?
Sijambo, naendeleaje?
Naendelea vizuri.
Habari ya hapa kwetu?
Hapa kwetu salama tu.
Sawa. Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Mbeya, leo sisi kama Master Voice tumefika hapa kwa ajili ya kuzungumza na wewe hasa kuhusiana na swala la mkataba wa Ifisi na halmashauri ambapo ilikuwa inatambulika kama hospitali teule. Sasa kumekuwa na minong'ono, maneno mengi hapa na pale kwamba halmashauri imevunja mkataba wa halmashauri na hospitali teule ya Ifisi. Hili jambo ukweli wake ukoje? Karibu.
Asante. Kwanza nianze na kukushukuru kwa kunitembelea kijijini. Ni mara chache sana waandishi wanaweza kufika hata vijijini kutaka habari, lakini nikupongeze na nikushukuru sana kwa sababu habari tunakuwa nazo, lakini wa kutuhoji anakuwa hayupo kwa sababu waandishi wengi wanakaa mijini na wanaendelea na mambo ya mijini. Sasa kama utaniruhusu, nianze na historia yenyewe ya mpango wa kwa nini serikali iliamua kuwe na hospitali teule.
Ndio. Ndio.
Ni kwamba kwenye awamu ya serikali ya tatu ya Mheshimiwa marehemu Mkapa walitengeneza sera kwenye upande wa maeneo mawili ya huduma za jamii, afya na elimu.
Ndio.
Kwenye elimu tulikuwa na mpango, nadhani utakuwa ulikuwa unausikia, unaitwa MEM.
Ndio.
Kukawa na mpango mwingine unaitwa MES. Lakini kwenye afya kulikuwa na mpango unaitwa MAM.
Ndio.
Sasa kwenye mpango wa MAM huko ndiko ambako ilitengenezwa sera ya kuhakikisha kila kijiji kinakuwa na zahanati, kila kata inakuwa na kituo cha afya na kila halmashauri inakuwa na hospitali ya halmashauri, kisha hospitali ya mkoa na rufaa ya kitaifa. Hii ilikuwa ni mipango ya serikali juu ya kutoa huduma za afya kwa wananchi wake. Sasa baadaye ikaonekana kuna halmashauri hazina hospitali za wilaya na kule wizarani wanatenga fedha ya kila halmashauri kupewa kwa ajili ya kuhudumia wananchi wake. Kwa hiyo wizara walikuja na option tatu. Moja, kama halmashauri na majengo yanaweza kufaa kwa hospitali ya wilaya ianzishwe, alafu serikali iendelee kutenga mwaka hadi mwaka ili kuimarisha hiyo hospitali. La pili, kama kuna kituo cha afya ambacho kinaweza kuteuliwa kuwa hospitali ya wilaya ili serikali iendelee kuhudumia kama sehemu ya wilaya kwa zile fedha ambazo ingetenga kwenye hospitali ya kila wilaya. Lakini pia ya tatu, kama hayo yote hayapo mawili, basi wachague kama kuna hospitali binafsi na sifa za kuwa hospitali ya wilaya ili itwe hospitali teule. Kwa hiyo huo mpango ulianzia hapo.
Aha.
Kwa kwetu, kwa taarifa za madiwani wenzangu na nyaraka ambazo ziko pale ofisini, ni kwamba baraza la madiwani lililomaliza awamu ya 2005 ndilo ambalo liliridhia kuwa na hospitali teule ya Ifisi, kwa sababu wakati wa halmashauri nzima ilikuwa na vituo vya afya viwili, kituo cha afya Inyala na kituo cha afya Ilembo. Sasa madiwani walivutana kiende wapi, wakaishia kusema Watafute hilo eneo la Ifisi. Hasa kwa sababu waliamua kwa niaba yetu, ni maamuzi mazuri, kwa sababu kikao halali kikiamua jambo linakuwa zuri, huwezi ukasema waliamua vibaya. Lakini ulikuwa ni mkataba wa miaka mitatu mitatu. Kwa kila baada ya miaka 3 kama hamkujenga mnaendelea. Na sisi mkataba huu ulianza rasmi 2007. Kwa kila baada ya miaka 3 halmashauri ilazimika kuingia mkataba mwingine mpaka itakapojenga hospitali yake. Sasa katika kipindi cha awamu ya tano kwa Mheshimiwa marehemu Magufuli, yeye baada ya kuona amekusanya hela ya kutosha, makusanyo yalipanda, akaamua zile halmashauri ambazo zilikuwa hazina hospitali za wilaya atoe hela zijenge hospitali za wilaya ili kuepukana na hospitali teule, kwa sababu mnapopeleka kila kitu kwenye hospitali teule mnapeleka rasilimali watu kwa maana ya wataalamu. Kama hospitali ya wilaya, ule mgao wenu wa wilaya mnapeleka pale, mnapeleka rasilimali vifaa tiba, mnapeleka na rasilimali fedha, mfano wa basket fund. Sasa Mheshimiwa Magufuli akaona kwa nini tusijenge za kwetu, kwa sababu bado wananchi walikuwa wanaenda kule walikuwa wanalipa tu kama mtu wa kawaida, kama private hospital. Kwa akaona epukane na hiyo ili kupunguza gharama kwa wananchi za kwenda kwenye hospitali yao teule, lakini ni private na wanalipa kama mtu yoyote hata akitoka halmashauri nyingine. Sasa sisi katika hicho kipindi mimi nilikuwa diwani pia na mwenyekiti wa halmashauri. Tukaangalia historia ya wenzetu kule nyuma, ikaonekana tulikosa hospitali kwa sababu tulishindwa kupromoti kituo cha afya kimojawapo kati ya vile vilivyokuwepo kwa sababu ya jiografia yetu. Hasi tukasema tutakosa hii mpaka lini? Popote patakapokuwa na sifa ni sehemu ya halmashauri, na kwa sababu halmashauri yetu ina pande kuu mbili, ikiwa mashariki basi wa mashariki watanufaika, tutaangalia namna ya kuboresha wengine wa magharibi. Ulipokuja waraka kutoka TAMISEMI ukasema sisi ni miongoni mwa tunaostahili kujenga hospitali ya wilaya katika zile halmashauri 67 kama nakumbuka. Kwa hiyo sisi tulivyopata zile taarifa za TAMISEMI na zilikuwa na sifa kwamba eneo liwe na ekari 30, liwe linafikika kwa maana ya huduma za umeme na barabara. Sisi mkurugenzi wetu wa wakati huo tulikubaliana aandike barua kwa kila kata kuwaeleza mahitaji kama hayo ili wataalamu wapitie waone panapofaa. Halmashauri mbili tu ndio zilikuwa na maeneo yenye sifa ya ekari 30 ikiwezekana na kuendelea. Kwa ilipatikana eneo Inyala na kata ya Maendeleo kwenye maeneo yaliyokuwa ya vijiji vya ujamaa wakati ule. Kwa hiyo likilivyofika kwa madiwani tukapiga kura, Inyala ikashinda kwa kura, tukaamua kujenga Inyala. Lakini kipindi hicho cha marehemu Magufuli akaleta kila halmashauri milioni 400 za kuboresha kituo cha afya kimojawapo katika vilivyopo. Sisi milioni 400 hizo tukapiga kura, tukaona ziende Ilembo kwa sababu tarafa ya Isangati sasa ilikuwa ina shida, ndio iliyokuwa inategemea zaidi kituo cha Ifisi. Kwa hiyo zikaenda kule zikakiboresha, ambacho hata mwaka huu tumepeleka pia fungu la UNICEF. Kwa kweli mpaka sasa vitu viwili tu vina kinyima kuitwa hospitali ya wilaya ni X-ray na ultrasound, vingine vyote vimeshakuwa pale na operation zote zinafanyika pale. Kwa hiyo tukawa tumetimiza lengo letu la kuhakikisha kila eneo linapata huduma, lakini tukaletewa vituo viwili vingine, tukapeleka Ikukwa na tukarudia kupeleka Santilia ili tumalizane na swala la afya pale Santilia, kwa maana ya tarafa ya Isangati, kwamba sasa kata za Iyunga Mapinduzi, Isuto, Itawa na Santilia yenyewe zihudumiwe Santilia, Ilembo waihudumie Iwiji, Izira, Masoko na Shizuvi ambazo hizo ni kata, ili swala la afya upande wa Isangati tuwe tumalimaliza.
Sasa mwaka huu tulitakiwa tusaini mkataba mwingine wa kuendelea na Ifisi. Sasa automatically mkiwa na taarifa za kuwa na hospitali ya wilaya, maanake inakuwa imeshakufa. Kwa hiyo sisi hatukukataa kusaini mkataba, ila mkataba wenyewe uliisha unapopata hospitali ya wilaya, na sisi halmashauri yetu ina hospitali ya wilaya, kwa sababu hospitali teule ni hospitali ya wilaya, na hakuna sheria tuliyoletewa kwamba tunatakiwa tuwe na hospitali mbili za wilaya. Kwa watu automatically Ifisi imeondoka kwa kifo cha asili, kwamba tulichokuwa tunasaini kila wakati hatuwi na hospitali ya wilaya, sasa tunayo. Kwa hiyo hatukukataa, ila sheria za serikali Ifisi imejiondoa kwa sababu tuna hospitali ya wilaya.
Okay. Mtazamaji, tunaendelea kuzungumza na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya, ambapo kama mlipata kusikia hapo nyuma kulikuwa kuna minong'ono kuhusiana na swala la kuvunja mkataba au kusitisha mkataba wa hospitali teule ya Ifisi pamoja na halmashauri. Sasa mimi nataka kujua labda ulisema miaka mitatu mitatu mnasaini.
Ndio.
Sasa huu wa mwisho ulianza mwaka gani mpaka ukaisha mwaka huu?
Kimsingi nimesema tuna miaka ni miaka mitatu mitatu. Miaka miwili, huu ulikuwa unaisha watatu ndio tutakaa tusaini, lakini huko nyuma tulisaini mara tano.
Kwa hiyo 3 mara 5.
3 mara 5 kwa sababu tulikuwa hatuna hospitali ya wilaya.
Kwa maana ya 3 mara 5 15. Manake hospitali teule ya Ifisi imedumu kwa miaka 15 katika mkataba huu.
15. Ni 17. Sasa kuna miaka miwili hii ambayo inamalizikia.
17.
Yaani haijawa complete, ndio maana tunasema complete ni 15, hii ilikuwa haijaisha.
Aha. Ina maana ingeisha ingekuwa Ingekuwa 18.
18. Ehe.
Kwa hiyo saizi ni 17.
Ni 17.
Aha. Sasa kulikuwa na hizo sasa, hebu watoe shaka sasa wananchi ambao wanadhani kwamba mkataba huu nyinyi mmesitisha tu kwa mapenzi yenu, labda hakuna miongozo mliofuata au na taratibu.
Kama unakumbuka mwanzo nilikushukuru kwa kunitembelea.
Ndio.
Ni kwamba watu wanaweza kuwa na mashaka na wana haki ya kuwa na mashaka. Ila sasa wanatakiwa watuulize ili tuwatoe mashaka. Kwa sababu taarifa sisi tunazo na tunaendesha halmashauri kwa utaratibu wa sheria za serikali na kanuni zake. Kwa sisi naomba niwatoe mashaka kwamba sisi tulifanya hivyo. Kwanza kulikuwa na vitu vingi ambavyo nisingependa kuingia ndani. Kwenye baraza huko nyuma tumewahi kupata shida ya wananchi wetu wanaolalamika wakienda Ifisi wanatozwa fedha nyingi.
Ndio.
Lakini wakati huo tulikuwa hatuna hospitali ya wilaya. Kwa mfano, madiwani wanaotoka hayo maeneo watuletea stakabadhi za wananchi wao wamelipa 250,000. Sisi tukasema dawa hapa sio kusema tusitishe, bado watu watahitaji kwenda kutibiwa. Si tukamilishe sifa za kuwa na hospitali ya wilaya, lakini tujenge na vituo vya afya. Ndio maana eneo la mji mdogo wa Mbalizi ambao ulikuwa na zahanati moja tu, sasa tumejenga kituo cha afya ambacho tunatarajia kukamilisha. Mwaka juzi tulitenga milioni 500, kutokana na kutokupata mapato kwa 100% zilienda milioni 400. Mwaka huu uliopita wa fedha tumeweka milioni 50 na sasa tumemalizia milioni 50 ili kikamilike. Watu wanaotaka kwenda Ifisi waende kwa mapenzi, sio kwa sababu serikali haina sehemu ya kutolea afya. Yeah.
Sawa. Sasa kuna baadhi ya wananchi wanajaribu kuhoji mkataba sawa umesitishwa, vipi sasa kwa wakati huu wananchi watakwenda kupata huduma sehemu gani?
Labda niwaombe kwanza kwamba watu waliokuwa na shida sana kwenye halmashauri yetu sio maeneo yote, ni eneo la Isangati ambako hakukuwa na hata hospitali ya private. Lakini kwa watu wa Mbalizi pamoja na kuwa kwa Lena bado wamekuwa wanaenda mkoani, wanaenda rufaa, wanaenda Meta, wanaenda jeshini. Lakini sasa tumejenga hiyo huduma nyingine ya serikali kwenye kituo cha afya ambacho hivi karibuni kitafunguliwa. Kwa rasilimali zote tulizokuwa tunapeleka Ifisi zitaenda Mbalizi pale na vituo vingine. Kwa serikali itajitegemea kwa 100% kutoa huduma kwa wananchi wake kwa gharama nafuu.
Kama kuna kipindi cha kuvumilia, basi ni waombe wavumilie kidogo iki ambacho labda hatujakamilisha kwa asilimia ama kwa mia. Pamoja na hayo, wala hata Ifisi hatujawaandikia barua kwamba tutoe vitu vyote vilivyokuwepo kule. Bado tuna buy time, wananchi waendelee. Tukikamilisha Mbalizi tutasitisha Ifisi.
Kwa hiyo kwa maana hiyo kwa sasa ni bado hamjatoa chochote pale.
Kilichotoka Ifisi mpaka ninavyoongea tuna watumishi 80, baadhi rasilimali vifaa na madawa yanaenda, ila tukikamilisha pale Mbalizi ndio tutawaandikia, kwa sababu hatuwaandikii kuvunja mkataba, ila mkataba umejivunja kwa kuwa na hospitali ya wilaya. Sasa nguvu kubwa sisi za mapato ya ndani tunataka kila kata iwe na vituo vya afya ili wananchi wasihangaike. Hilo ndio lengo la serikali ya halmashauri ya wilaya.
Mtazamaji, kwa maana ya mkataba umejivunja wenyewe automatically baada ya kuwa na hospitali ya wilaya, vinginevyo labda halmashauri mngesaini tena, si ndio?
Ndio, labda mwananchi kama atatokea atakayesema nimeenda Ifisi nimekosa huduma kwa sababu nyie mmevunja mkataba, tungependa tumpate huyo, kwa sababu sisi tumevunja mkataba lakini huduma bado tunapeleka. Ila tukikamilisha Mbalizi, kwa sababu ndio shida ya watu wa Mbalizi, wa Isangati tumemalizana, tuna kituo cha Santilia, tuna kituo cha Ilembo, tumebakia tarafa ya Usongwe. Lakini tarafa hiyo ya Usongwe Ikukwa kumekamilika ambako ni mbali zaidi. Kwa hiyo serikali inaendelea kutoa huduma zake vizuri kwa watu wake, na bado nirudie, Ifisi hatuja waambia watumishi wetu watoke wala hatujafunga chochote, ila mkataba tumesitisha ambao kimsingi umejifuta wenyewe baada ya kuwa na hospitali ya wilaya, kwa sababu hatuwezi kutoa taarifa za kuwa na hospitali ya wilaya kisha na hospitali teule.
Vipi hapo sasa, kwa kuwa mkataba mmesitisha, huduma hamuoni inaweza ikasuasua zaidi ya kiserikali kwa sababu hiyo tamko la kwamba mmesitisha?
Serikali ni bajeti. Kwa bajeti inayoenda Ifisi tumeamua iende mpaka tutakapokamilisha kituo cha afya Mbalizi. Sisi ndio tunapokea bajeti. Sisi ndio tunaopeleka. Isipokuwa kama labda kwenye ile hospitali wamelalamika, wanaweza kusema wakatuambia, na wale tunaongea nao kama wabia wenzetu
Kwamba mna mazungumzo nao na mnawasiliana kama kawaida.
Ukiona tunasitisha tutaongea nao, lakini kwa sasa bado wanaendelea kupata kila kitu. Ndio maana watumishi wote wako Ifisi pale.
Unadhani kituo cha afya cha mamlaka mji mdogo Mbalizi kitachukua muda gani mpaka kukamilika?
Kwanza majengo yameshajengwa, vimebakia vifaa vichache tu vya operation kwa kina mama ambavyo tunapata kupitia MSD. Sasa bado haijatuletea kwa sababu hela zake hazitoki halmashauri. Serikali kuu inalipa yenyewe MSD. Vikija tunafunga kwa sababu tunategemea pale tupate mashine ya kufulia nguo, kwa sababu kishaanza kufanya operation ni lazima yale mashuka yenye damu yafuliwe kwa mashine na sio mikono ya mtu. Vikija tu hivyo, kwa sababu majengo yako tayari, vikija hivyo basi biashara itakuwa imeisha. Sisi
Labda unakadiria kwa muda gani vinaweza vikawa vimefika?
Ndio bajeti ya mwaka huu, wakati wowote. Sasa imeanza tarehe 1 mwezi wa 7, tunasubiri.
Aha, kwa hiyo bajeti hii ya mwaka haitavuka, ni lazima vitu viwe vimekamilika pale,
sababu iko kwenye bajeti.
Okay. Sawa. Mtazamaji na yule ambaye alikuwa na mashaka juu ya uvunjwaji wa mkataba wa hospitali ya Ifisi, hospitali teule, hapa niko na mwenyekiti wa halmashauri anakutoa hofu mwananchi ambaye unaishi katika tarafa ya Usongwe kwamba huduma ziko pale zinaendelea licha ya kwamba mkataba umejivunja wenyewe, lakini pia halmashauri imepambana kuhakikisha kwamba imejenga kituo cha afya cha mamlaka mji mdogo, na anasema katika bajeti ya mwaka huu basi lazima vifaa vitakuwa vimekamilika. Tumalizie. Mmesema pale kuna wahudumu, yani watumishi zaidi ya 80
watumishi wa kada mbalimbali wa wilaya au halmashauri ya wilaya 80
wa afya,
wanaolipwa na serikali, wanafanya kazi pale lakini wanalipwa na serikali.
Sawa. Sasa hebu tupitishe hapo kwamba baada ya kukamilisha sasa, maana yake mnapokwenda kutoa rasilimali zenu pale ni pamoja na watumishi.
Ndio.
Mnategemea kuwapeleka wapi hao 82? Wote watakuwa kwenye kituo cha mamlaka mji mdogo au mtapeleka katika vituo vingine?
Hawawezi kuwa mamlaka ya mji mdogo wote.
Kwanza wako wenye kada tofauti ambazo huenda anahitajika mahala fulani. Kwa mfano, watu wanaohusika na x-ray wataenda hospitali ya wilaya na ultrasound. Karibu kila kona tuna maboma ya zahanati na kwenye kata ya vituo vya afya na yanaendelea kujengwa. Na mpaka sasa tuna vituo vya kutolea afya 92. Kwa zahanati nyingi zina mtu mmoja tu, ndio nesi huyo huyo, ndio mganga huyo huyo. Kwa hiyo tutakapo nani hao tutawagawia maeneo ambayo yana upungufu mkubwa wa watumishi ili kila mwananchi wa halmashauri yetu kwenye kona aliyopo apate huduma za afya badala ya kusafiri kwenda mbali. Hicho ndio tutakachokifanya, lakini tutafuata utaratibu wa kitaalamu, nani anatakiwa wapi kulingana na ujuzi wake na wapi kuna mapungufu gani, anahitaji mtu mwenye ujuzi gani.
Asante sana. Labda kama una la kumalizia kuhusu Ifisi kabla tujarudi kwenye hospitali ya wilaya sasa.
Mimi kwanza niwapongeze wamiliki wa hospitali ya Ifisi, wametusaidia sana kwa miaka 17. Tumekuwa pamoja, wamehudumia watu na sisi pale ndo ilikuwa ndio hospitali yetu ya wilaya. Kila kilichokuwa kinahusu wilaya kilikuwa kinaenda Ifisi. Sasa mabadiliko ya kutoka pale kuja hospitali ya wilaya ni ya kawaida, na kwamba ile kwa sababu tulikuta ikiwa private, maana itaendelea ikiwa private. Yeah. Lakini wapongeze sana management yote na mmiliki wa leo hospitali, kwa kweli ametutendea mazuri, tumeshirikiana vizuri na mshukuru sana.
Labda neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho ni kurudia kuwashukuru wananchi ambao tunashirikiana nao kujenga vituo vya afya, kujenga zahanati, na naomba wawe na bidii, serikali haimtupi mja wake. Pale tutakapokuwa tumeweza, kwa mfano watumishi hawa hatuwaajiri sisi na wanalipwa mishahara na serikali, dawa zinakuja na serikali, si kazi yetu ni kujenga tu. Tuongeze bidii, tuhakikishe tunamaliza. Lakini pia nishukuru serikali, serikali kuu na serikali ya halmashauri, madiwani wenzangu, bila kumsahau mbunge wetu, kwa sababu si kama madiwani yale tunaozidiwa kwenye kata tunaleta wilayani, yale ambayo yanakuwa juu ya wilaya tunamkabidhi apeleke kwa mawaziri mbalimbali huko kisha tuletee. Na amefanya kazi kweli katika kipindi hiki, tumepata fedha za nyingi, sio za kutosheleza kila kitu, lakini ndio kipindi ambacho tumepata fedha nyingi ya serikali, kwa sababu tulimwambia hana maana ya kukaa huku kama hela haziji. Na amejitahidi sana. Kwa hiyo na yeye tunamshukuru sana sana, Mungu ambariki.